Tungekuwa na serikali yenye akili inayojali watu wake, hata haihitajiki bilioni 2, yani ni nusu bilioni, wawachukulie watu maji kutoka ziwani wawaletee kwenye mashamba. Watu wetu wangelima mpunga, akivuna anaruhusu maji yanaingia, anachimbua lile nini jaruba, anapanda tena, anavuna, kwa mwaka mngepanda mara nne, kwa sababu maji yapo. Sio kama mnanielewa hivi, mnanielewa vizuri? Leo niwaulize vijana wa Sengerema, wangapi mmeenda kwenye migodi huko kujaribu kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Wengi tumeenda, uongo kweli? 90% ya migodi kuanzia Tarime, nenda Shinyanga, nenda Geita, nenda Bukombe, nenda kila sehemu, migodi yetu, machimbo yetu, dhahabu yetu inachimbwa na Wachina. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna mtaji. Nasema uongo? Nyie weusi hamna mtaji na serikali yenu haiwezi kuwapa mashimo, lakini wanaoingia kwenye mashimo mle ni Wachina, ni watu weusi, si nyie wenyewe? Kwa ujira kidogo mnaingizwa kwenye mashimo, mkichimba Mchina akichukua dhahabu anaondoka nayo. Lakini serikali hiyo inapoteza bilioni 571 kwenye matumizi ya kipumbavu hayo mnayoita si goli la mama. Na unakuta mtu yuko Sengerema, goli la mama, sisi Simba tumeshinda.